Na tukisema hivi huwa ndio matukano. Mungu ndiye shahidi wa kuwa twasema haki ama twatukana watu, lakini hatutaki kuangalia walimwengu na maneno yao kwenye jambo la haki. Ndugu zanguni katika imani, ujifungie mlango kwenye chumba, uzime na taa, mara ukorome kama nachi utindwae, ama kama beberu la mbuzi wa udhuhia, uotoze koromo, yani balaa moja kwa mbili, kisha useme kwamba kuwa ni dini. Sisi tukisema ya kwamba msifanyeni hivyo, mutawapa wengine fikra ya kwamba kuwa dini ya Kiislamu ni dini ya watu kuabudu mashetani. Wao sema kwamba kuwa nkufarikanisha umma. Kwa hivyo kushikanisha umma, muate kila mmoja na dini yake. Hii kanuni ya Kenya, si sharia ya Mwenyezi Mungu. Kanuni ya Kenya, kila mmoja muate na dini yake. Mwenye kuabudu nshumaha, mwenye kuabudu makaa, mwenye kuabudu miti, mwenye kuabudu ng'ombe, mwenye kuabudu mabata, mwenye kuabudu ndiva, mwenye kuabudu watu, wenye kuabudu makaburi, wenye kuabudu miti, wenye kuabudu watu. Jamani, hii ni kanuni ya Kenya. Sasa kanuni ya Kenya sisi tuiandame hivi sasa, imetua dawa yetu, dawa halisa ya Kiislamu, kupatikane mashekhe wa Kiislamu ya kwamba kuwa kila mmoja muate na itikadi yake. Itakuwa kuna maana gani ya Mungu kusema wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u? Ina maana gani ya Mungu kusema qul ya Muhammad hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'an? Bali kutakuwa na maana gani watu kusimama kusema wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin? Nani mzuri wa maneno kushinda yule anayelingania watu katika dini ya Mwenyezi Mungu? Hivi kulingania watu katika dini ya Mwenyezi Mungu kuambia wateni mashia wantukane Abubakar nda nini? Ni ya nini? Ni ya nini? Wacheni bwana wamtukane Umar, wacheni wakichefua kitanda cha Mtume, wacheni wamtukane Saidina, wote wasema waate tu, kwa sababu utaleta farkano. Kila mmoja na dini yake, kila mmoja na itikadi yake, kwa hivyo waacheni tu. Hapana, hii ndiyo dini. Sisi tumeambiwa wa'tasimu, wa'tasimu bihablillahi jami'an. Ikiwa wa'tasimu bihablillah, hablillah ni kama jinsi wanavyuoni walivyotufasiria. Lakini sasa ni mzozo, lakini kwa watu wengine huona kwamba kuwa ni mzozo. Kwetu sisi hatuoni kwamba kuwa ni mzozo, ni barabara ya sawa, kwa sababu ni siraun baina alhaqi walbatil, ni mapambano kati ya haki na batili. Lakini jamani, waloshikamana na hayo mara nyingi sasa huwa ni wanavyoni. Wajua tabu sasa iko hapo, tabu iko kwenye haya hujiri kwa sababu ya nguvu ya baadhi ya wanavyoni, ndio watoao kauli hizi kuona kwamba kuwa haya ni ya makosa, hawa wanaofanya ni kugawanya umma. Lakini tunawaambieni mambo ni mazito na hakuna budi tuwatolee watu ya kwamba ni haya, kwa sababu sisi tuamini, na ananisikiliza hapa, aniungae na anipingae, sikuniunga mimi na kunipinga mimi, ni kuunga usawa ukithubutu kwamba kuwa ni usawa, ama kubaki na makosa akithubutu kwamba kuwa ni makosa. Wala msichangaze hivi sasa, nawaambieni ya kwamba hawa wafuasi sijui wa Bahero, usichungafange hivyo. Ikiwa limethubutu jambo la sawa, semeni ni wafuasi wa Mwenyezi Mungu, wafuasi wa Mwenyezi Mungu, wafuasi halisi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alotutakasa sisi na hayo mafumu. Na tusimameni msimamo ambao kwamba kwa hili ni haki, ni haki likithubutu kwa upande wa yote. Lakini ajabu ni kwa kuwa la fulani likisemwa hili ndio huwa si haki, lakini la kina fulani likisemwa hili ndilo la haki. Hili litakuwa ni la kushikanisha umma, lakini hili ni la kutenganisha umma. Tuamini sote, tumalize khutba yetu ya kuwa katika wakati wa Mtume sio wakati tulionayo huu. Wakati wa Mtume kuna mambo yalihusiana na wakati huu. Hivi sasa mambo yamefunuka kwelikweli na ilmu imesahilika, na twalikubali hilo. Na kwa kuwa kila mmoja una anavyojitahidi kwa kutaka kumfanya mtu afahamu. Ufahamu wa zama zilizopita kulikuwa na uzito fulani na wepesi fulani, lakini sisi tunasema kila kukicha Mambo huzidi kufunuka na mambo huzidi kuwa mepesi. Hata nyinyi mwasema kwamba kwa ilmu sasa ni nyepesi, ni mtu mwenyewe kutaka tu. Kwa hivyo hili liaminini ya kwamba na mimi pia ninao uwezo huo wa kuketi na wenzangu tukapima fikra. Huna habari, watu ni wazito katika kuelewa, na bado dunia yatuelewa sisi makosa. Kwa nini hatutumii mbinu hizi katika dawa? Pengine watu wataelewa. Mbinu gani? Tumetafsiri aya, tukatafsiri ya hadith, tukatafsiri aqwalul ulama, bado jamaa watuambia kwamba kwa hapana, nyinyi ni wazushi, nyinyi watu wa bid'a, nyinyi watu mawahabi, nyinyi hamumpendi Mtume. Hebu Mungu tutolee na sisi barabara ya hawa watu waelewe kwamba kwa haya mambo yako. Alhamdulillah, Mungu akatoa barabara. Watu wanaabudu makaburi, waonyeshwa jamaa utia mbizi kama dolphin. Watu zefe zao kana jeshi la uokofu, hao munaonyeshwa jamaa wanafanya nini? Wanacheza. Watu jamani wanafanya dhikri za kupandisha mapepo, hao watazameni. Mbarabara ile alotutolea Mwenyezi Mungu ili wajinga wapate kuelewa, na wallahi wajinga wameelewa, alhamdulillahi rabbil alamin. Na ni pale pale nawaambia, mpaka mwaka ujao akipenda Mwenyezi Mungu, ibada za makaburi zitakuwa haziabudiwi tena. Mupende mukatae, mupende mukatae, mtaufikia Mungu shekhe. Na Mungu akimwafikia mja wake hakuna seli hata moja. Si seli Bamburi station polisi, ni ile seli sisi Kibajuni tuichao, mvua nyingi ya maji mengi, mafiriko. Hakuna firiko la kuzuia hidaya ya Mungu isifike kwa mtu, hakuna kabisa ndugu zanguni. Hidaya ya Mungu ikiwa inataka iongoze mabarobaro, iongoze watu wazima, watu waliokuwa na kasumba mbaya, subhanallah, utapiga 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 wazi, hakuna shekhe. Wewe angalia hivi sasa, wasemaje? Asema wacheni tu, atanyamaza karibu. Mimi kila kipamba huko ona kwamba kuwa napenda kunena kwa uzuri zaidi, alhamdulillah. Atanyamaza hakuna shekhe. Kunyamaza kwangu ni wakati wa sakaratul maut. Tena wakati wa sakaratul maut pia wakati mwingine hukunyamaza. Tunamuomba Mwenyezi Mungu katika sakaratul maut pia tusinyamae, tusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Pap, roho ikikoma hapo ndio mtoe changazo, sasa amenyamaza, masala kuisha. Lakini hati kunyamaza kwa vikao, kunyamaza kwa kitimbi, kunyamaza kwa viongozi, hati kukaa chini tufanyeje fanyeje, hakuna hilo kabisa. Kwa nini? Kwa sababu hii ni haki na natija iko, ndugu zanguni katika imani, natija iko na faida iko. Yasikilizeni yasemwayo, muyasikilize wasemayo. Tumia akili kwenye hayo, uangalie la kuungwa na wa kuungwa kidini ni nani? Ni wenye kumkashifu mtume na masahaba zake, ama ni watetezi wa mtume na masahaba zake? Bas wa hidayatu tawfiki biyadillahi tabaraka wa taala. Barakallahu li wa lakum bilqurani alkarim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Siku zote katika khutba ya pili tukidara hudara hiyo, kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kwa hivyo.